Wakristo, happy day, Happy Sabbath, God is good And all the time.
Happy Sabbath. Happy day. all the time. God is good. That is his nature. Wow.
Basi mimi pia nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Nimealikwa na Pastor Bore hapa, akaniambia tuko na walevi zaidi ya 100. Na mimi nataka kutoa ushuhuda kwamba sikukuamini, nikasema kuja kwangu, part of my coming is to come and see. Because nikasema labda ananitumia kunivuruta tu nikuje kanisa, na ningekuja tu anyway, lakini niliposikia kuna watu ambao walikuja hapo wakiwa walevi na wamekaa 1 week bila kukunywa, na nimejaribu kuangalia hapo ni nani mlevi sioni, kwa sababu hii watu wameng'ara. Na mimi nataka kuwapongeza sana. Asante sana dada Salome kwa ile kazi ambayo umefanya. Mwenyezi Mungu awabariki kanisa la Seventh Day Adventist na makanisa yote, kwa sababu hawa ndio watu inatakana tufikie zaidi. Tutafika mbinguni na tutaulizwa maswali. Wale walevi uliwaacha, uliwapita barabarani, mbona hukuwaongelesha na ukawaonyesha barabara? Kwa hivyo makanisa mengine iwe funzo hivi kwamba mtu tu anahitajika kuonesha barabara. Na mimi nataka kuambia nyinyi ambao ndugu zangu na dada zangu ambao mmeacha mambo ya pombe, mmekuja kanisa, kuanzia Jumamosi wiki ijayo muwe wa kwanza kanisani. Na tofauti ya nyinyi wakati ya ulevi na wakati sasa mko wa Kristo ionekane. Na mwenye atawasaidia zaidi ni Mwenyezi Mungu. Sisi hapa tutasema maneno labda nini na nini na nini, lakini mwenye atawasaidia zaidi ni Mwenyezi Mungu. Najua Pastor Bore ameniambia nisikize ushuhuda ya hawa walevi vile wameteseka. Mimi unajua nikizungumza, mimi nilikunywa pombe, lakini sikufika hii kiwango. Niliwacha pombe tarehe 7 Januari 1995.
Amen.
Na niliwacha tu nikasema New Year's resolution, hii pombe wacha ikae. Na tangu siku hiyo sijarudia, sijakuwa na tamaa na sijaona hasara.
Amen.
Lakini kuna ushuhuda ya mtu mmoja ambaye alikuwa mlevi. Akakunywa pombe, akaanza, alikuwa ameandikwa kazi kule mahali ingine kuendesha matrakta. Akaanza kuuza mafuta. Mwenye trakta akakuja akamwambia, mbona tinga imesimama na tulijaza mafuta asubuhi? Akamwambia, hii mahali imelima ulikuwa nafikiri inatumia maji. Basi akafutwa kazi, akakuja nyumbani. Akaendelea na ulevi. Kitu ya kwanza, unajua ukishalewa zaidi, bibi, kwanza bibi ya mtu mlevi ni mtu mvumilivu sana. Pigieni kina mama makofi. Na kama kuna mmoja wenu ama wawili ambaye mama ameenda, hata wewe ndio ulifanya makosa. Makosa si ya yule mama, alivumilia mpaka ikafika nini? Mwisho. Huyo jamaa alifanya vituko kwake. Anasema siku moja alikuwa na njaa, amekunywa, ako na njaa na hana chochote cha kukula, kugera kwa bimbo, akashika na akameza. Mama alipoona hiyo sasa akafunga virako akaenda. Akakaa kwa nyumba peke yake, akauza viti, akauza kitanda, akalala chini mpaka akatoa mabati kwa nyumba. Lakini alipo, to cut the long story short, alipookoka, alipomaliza rehab, na nyinyi mko na bahati kwa sababu hamjaenda rehab, nyinyi mmeokoka hapa nyumbani, hamjaenda rehab. Ule alienda rehab, alipokuwa toka rehab, ndugu zake wakafurahia yeye, wakamwambia sasa tunataka uoe, sasa umerudi nyumbani. Akasema hapana, mimi sioi bibi nyingine kwa sababu mimi nilikuwa na bibi na mimi ndio nilikuwa mbaya. Akasema lazima tutafute hiyo bibi yangu mpaka arudi. Akaambiwa tumesikia fununu ameolewa na mwingine. Akasema sijali, twende mpaka tuombe hiyo bibi, hiyo bwana. Na wakaenda mpaka wakafika kule, wakakuta ule mama. Sasa wazee wenye walipeleka yeye wakaambiwa weka kwanza. Wakaenda kuongea na mama, unajua ile jamaa yako amekuja. Mama akaruka akasema fulani, hapana hapana, msiniletee hiyo mtu, mimi nimeolewa, hata niko na mtoto, niko na bwana. Akaambia hapana, ameokoka, ameacha pombe. Na tumeeleza yeye aoe, lakini amesema hapana, yeye alikukosea, anataka mrudiane. Sasa bibi akasema hebu wapi yeye? Akatolewa akasema la, na amekuwa msafi. Na akaangalia bibi akamwambia bado unang'ara, hadi ibiri nitini hapo anajua hata sura ya.
Lakini mwishowe wakaketi chini wakaongea na ule mzee mwenye alikuwa amemuoa, wakamweleza historia, akasema huyu mama hakunificha, aliniambia alikuwa ameoa. Lakini huyo mzee akasema kama ni kweli huyo amesema hivyo, mimi sina shida. Sasa huyo mtu anaishi na bibi yake, hata ile mtoto alileta kutoka huko, na anafurahi kwa sababu yeye alikiri kwamba yeye ndiye alikuwa na makosa. Kwa hivyo nyinyi, hiyo hadithi nawaambia tu ndio mtafute namna ya kurekebisha barabara zenu. Lakini I want to say mimi ninafurahi sana. Nitaongea na gavana wetu His Excellency Jackson Mandago, tuone county government inaweza kuwasaidia kivipi. Sisi pia katika ofisi yetu ya Soy Constituency tuko na kitu inaitwa Uwezo Fund. Wakisharudisha ya kutosha, hii kundi pasta weka pamoja, waje wakope pesa waanze biashara nyingine. Nikoijo wiki ita uyalde makatini ialde soda hiyo kila kitu, alafu tuanze kusukuma hii kazi mbele. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Pokeeni salamu ya Wakristo wa Kiadventista ambao wako pale Polytechnic, Ziwa Technical School. Nimekuwa na wao, wamesema niwasalimie kwa sababu ya furaha, na mimi najua hii watu umewaweka hapa pastor. Umesema ni wangapi? 124. Sasa kesho asubuhi kila mmoja ataenda nyumbani na kilo 1 ya sukari na majani. Kimeche kobendi kakoten, maunotoke? Akonai ole kolo muren komameche iwendi kai ukaibukit, iwendi kai ititeiti. Akot nda nusu mkate koboiboitu lagok. Kwa hivyo kesho asubuhi watu wangu wataleta hapa sukari na majani, kila mmoja atapewa ya kilo 1 na majani. Siko tois kwa chai kile kito kito kwa chai kile bichu. Otaune kole onde bo turungi basi yeta ing'eny teta basi mutai melu mursik anan una kwe. Otherwise makitinye ng'olyo, meche ale kongoi missing. Kongoi. Kisom mangen ropta ale tiolion pastor. Ropta nemi mashini yu. Nemi technical yu. Makimong'u sana. Mwisho ko yu ropta. Amait ole nyu arosoiwo akine sikoit ole nyu amu ako mutmutech kole, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Otherwise matinye ng'olyo. Alen kongoi eng boisionikab emet komi kotesetai. Okere stimet kiyoktoti polepole. Nyone lamit kong'etegei yun bo Nangili. Konyone ko taunit tar ko yun konyo Kotel Forest. Atyo konyo kong'etegei Nangili konyo akoi Kipsombe konyo Cheplelebich, Sinendet, konyo akoi Ziwa Machine yobo Sirio. Atyo kotokos akoi yu. Atyo nyikename yuto yu ak kerektoi akoi Moi's Bridge komandae Kerotet lamit. Tayari komi contractor kotesetai. Kimi ketete nguno ak Deputy President kora kele yoto kotesetai contractor ini kouno akoi kenyino kotar en yun. Kemeche kora kinde lamit ni kole akoi kotuiyo ak Iten. Mamoiben akot akoi kotuiyo ak Iten. Tesetai lamit kong'etegei Kiplombe kokonyo nguno akoi Soi. Nyone kong'etegei Soi akoi Kapenes. Kichengchini rabinik kinde lamit kong'etegei Kapenes komanda akoi Mafuta. Yekakoit Mafuta kotuiyo ak lamit nin wendi Chebororwa